Kila kitu kinahitaji sifa. Yaani kila kitu, hata simba huyu kwenye video jamani, si kuna watu wanafuga simba kabisa, anacheza nao. Simba walimpeti peti mpaka yani ule usimba umepotea, hana. Amesahau kwamba ni simba. Wakorofi kazi yao ni kuwa peti peti basi. Bwana asifiwe sana. Mpaka nyoka ambao ni wanyama wakali wanacheza nao, mtu anamweka na shingoni kabisa. Walimpeti peti akasahau kwamba ni nyoka. Amesahau na kwamba anatunza sumu. Bwana asifiwe sana. Chochote kikisikia raha ya kuambiwa kinaanza kusikia kumbe mimi ni mtu fulani. Ndio maana tunakwambia mtu yeyote mpe muda. Mpe muda, mwambie wewe ni hivi. Ndio maana ninachoongea ni kinatoka ndani, wana wa Mungu, kinatoka ndani. Tuna jamii ambayo imechanganyikiwa. Nahitaji wana wa Love of God Church, msichanganyikiwe pamoja na dunia, msichanganyikiwe. Waambieni watu maneno ya kuwatia moyo, wafufueni watu, wainueni watu kabisa. Ninawaambia ukweli, waambieni watu maneno ya kuwafufua. Ndoa leo hii zimekuwa migogoro, familia zimekuwa migogoro. Rudini, mambo ni magumu. Usipokuwa na Mungu unashindwa. JITAMKIE mema. Amueni kujifurahisha nyie kama Mungu amekubarikia, mpo wawili ndani. Jitamkieni mema. Kama uko single, hebu jifurahishe katika Mungu. Ninatamani kuwaona wa Mungu wanamtukuza Bwana katika ahadi zake. Ninatamani kuona kanisa linasema Mungu wetu ni mkuu kuliko changamoto tunazokutana nazo. Shetani asikushinde kwa kukuhubiria habari za potofu za kukudanganya ya kwamba hayatatimia. Mwambie Mungu wangu hajawahi kusema uongo. Ajapochelewa atakuja tena atanisaidia. Yeye ni mtetezi katika maisha yangu. Ayubu anasema kwamba ninamngojea atanisaidia, atanirejelea tena, atainuka, maana yeye ni mtetezi wangu, ni hai.